Muislamu anatakikana afuate mila ya Nabii Allah Ibrahim. Yani maana yake tukizungumzia mkae, maana yake mkae wa Uislamu ni nani? Ibrahim. Na Ibrahim anakuwa ni mkae wa Uislamu wote duniani, sio mkae wa Uislamu wa Sambani au Waislamu wa Zigwani au Waislamu wa Upaleni. Ibrahim maana yake ndiyo babu ambaye ana mila tuliyotakwa sisi kuifuata. Lakini pia ukisoma na Qur'ani aya 95 katika Ali Imran, qul sadaqa Allah fattabi millata Ibrahima hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Sema Muhammad, uambie hawa watu, uambie wanakufuata sadaqa Allah, amesema kweli Allah, amesema kweli Allah, fattabi millata Ibrahima hanifa, fuateni mila nani? Ibrahim. Kwa hiyo Qur'ani inataka tufuate mila ya Nabii Allah Ibrahim. Lakini pia aya ni nyingi kwenye Qur'an, nazungumza katika sabili ya ikhtisari, aya ni nyingi kwenye Qur'an. Ukisoma katika aya ya 161 katika Al-An'am anasema hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa. Kul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, sema Muhammad wahutubie hawa watu, innani, hakika mimi Muhammad, hadani rabbi, Allah ameniongoza. Tunasoma kila kukicha ihdina siratal mustaqim. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambie sisi kwamba hiyo njia tunaiomba sisi tuongozwe, yeye ameshafanyaje? Ameshaongozwa. Kul innani hadani rabbi, sema uambie wao hakika mimi Allah ameniongoza ila siratul mustaqim, kwenye njia ile ihdina siratal mustaqim. Allah tuongoze njia ile iliyonyooka. Allah anamwambia Muhammad, waambie kwamba hiyo njia mnayohitaji muongozo, mimi nimekwisha kufanyaje? Nimekwisha kuongoza. Akaifanyia ufafanuzi hiyo njia kwamba hiyo njia mnayotaka kuongozwa ni ipi, hiyo siratu mustaqima ni ipi? Ufafanuzi wake akasema dinun qiyaman millata Ibrahim, hiyo njia iliyonyooka mnayotaka nyinyi muongozo ni dini iliyosimama madhubuti, na hiyo dini iliyosimama madhubuti ndio mila ya Nabii Allah Ibrahim. Maana yake uongofu wa Muislamu hauwezi ukapatikana nje ya kufuata taratibu ya mila ya Nabii Allah Ibrahim, ambayo ndio mila nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.